Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini katika simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia wanawake fursa kibao nishati safi ya kupikia, habari yao iko kurasa wa pili. Rigathi Gachagua kwa makisiki tena kotini, seneti ya Kenya kumng'oa leo, habari iko kurasa wa 4. Maofisa wanne oya kizimbani kwa tuhuma za mauaji, habari iko kurasa wa 5. Bado giza kesi ya Chama cha Mapinduzi CCM kuwatumia watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Profesa Sedeika matatani kufikishwa baraza la maadili. Wabunge wa IPU wamjaribu Tulia Ackson aweka msimamo, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe wanatuambia Kamara stuka ajifungua na mabeki Simba wa hapa mbinu wamtaja Max, habari yao iko ukurasa wa 4. Ni katika kuelekea dabi ya Kariakoo. Kiungo Liverpool amtumia message Slot, habari iko ukurasa wa 4. Dube atuma salamu Simba Sports Club. Ni striker wa Dar es Salaam Yanga Afrika yupo Prince Mpumelelo Dube mwenye asili ya Zimbabwe ametuma salamu Simba Sports Club kuelekea dabi ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Marekani kuinoa Kagera Sugar, habari yake iko ukurasa wa 3. Ni Marekani kocha huyo anaotua kuinoa Kagera Sugar. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Kenyan deputy president is set to be replaced after losing court blind stop process. The news is on page 2. Government open up transmission of electricity. The news is on page 2. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia ashusha neema, Mwanza zaidi ya bilioni 24 kujenga barabara. Mchengerwa atoa maelekezo, habari kwa ukurasa wa 2. Minada madini vito sasa kufanyika ndani nje ya nchi, habari kwa ukurasa wa 4. TPA kuboresha huduma ya upakuaji wa mafuta Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Tanzania leo wanatuambia kocha Arsenal wanawake aachia ngazi, habari kwa ukurasa wa 22. Simba yapania ufalme mpya kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Kuelekea AFCON mwaka 2025 nusu kwa nusu kwa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari wenyewe katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club yajivunia ubora wa kikosi chao dabi ya Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 21. Chelsea haitaki ofa kwa Nkunku, habari kwa ukurasa wa 20. Manchester City kudai ada ya uhamisho wa Haaland, habari kwa ukurasa wa 21. PSG bado ya muota Rashford, habari kwa ukurasa wa 22. Ni klabu ya PSG kutoka huko nchini Ufaransa ikiwa inamuota striker Manchester United Rashford. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanatuambia Mchengerwa atoa maagizo usimamizi miradi ya maendeleo, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yatoa wito vyombo vya habari kuhamasisha wananchi kujiandikisha, habari kwa ukurasa wa 4. Mwenge wa Uhuru ni timu ya ishara ya utaifa wa taifa letu, Waziri Kikwete, habari kwa ukurasa wa 2. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mabadiliko tabia nchi yalivyobadili mtazamo wa wanamasai Simanjiro, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia atoa bilioni 14 za umeme vitongoji 120 Kigoma, habari kwa ukurasa wa 4. TRA yataja vingine ukusanyaji wa mapato, habari kwa ukurasa wa 6. Serikali yataka ushirikiano kwa wafanyabiashara Tanzania na Irani, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yaweka mkazo ukuzaji wa tasnia ya kuku, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Mwinjuma watuliza wa Tanzania mechi dhidi ya DR Congo, habari kwa ukurasa wa 22. Aomba radhi Rais Samia asema nafasi bado ipo, habari yake iko ukurasa wa 22.
Simba Sports Club kampuni ya Kainaf mambo safi, habari kwa ukurasa wa 24. The Guardian wenye kurasa za mbele wanatuambia innovation gaps inspired clean cooking solution. The news is on page 2. East Africa Initiation Republic Biologist at Chongoleani, habari kwa ukurasa wa pili. Government Farming Blue Economy Unit for Project Science Patient. The news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani wanatuambia coach Morocco optimistic despite Taifa Stars AFCON setback against DR Congo. The news is on page 22. Simba Sports Club armed to return derby dominance against Dar es Salaam Young Africa. The news is on page 22. Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kiharusi mtaani mgumu Muhimbili, habari kwa ukurasa wa 4. Biteko, serikali imetoa ruzuku mitungi 400,000, habari kwa ukurasa wa 3. Watu 15,000 waitwa usaili wa elimu nafasi 11,000, habari kwa ukurasa wa 10. Simba na Yanga Afrika tayari zaidi maeneo haya, habari yao iko ukurasa wa 24. Taifa Tanzania kurasa za mbele wanatuambia mkakati wa TPA kupunguza muda wa kupakua mafuta bandarini bilioni 678.6 kujenga matanki 15 ya kuhifadhi tani 378,000 za mafuta. Habari yao iko ukurasa wa pili. Idara ya maendeleo uchumi na bluu kuanzishwa nchini, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Manara, tunahitaji mjadala wa kitaifa kubaini matatizo ya Stars, habari iko ukurasa wa 22. Pamba Jiji ya mtimua benchi la ufundi, kocha wa Mtibwa atajwa, habari iko ukurasa wa 22. Sir Alex Ferguson ajiuzulu balozi wa Manchester United, habari iko ukurasa wa 14. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia tunaendelea kuimarisha makazi, Daktari Hussein Mwinyi, habari iko ukurasa wa pili. Emedi ataka usimamizi mzuri mitambo kuzalisha hewa tiba Lumumba, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wataka ushindi, habari iko ukurasa wa 22. Mechi ya Singida Big Stars na Dar es Salaam Yanga Afrika kupigwa huko Zanzibar, habari iko ukurasa wa 21. Taifa Stars ina hesabu za kufuzu AFCON, habari iko ukurasa wa 22. Mwembe Makumbi yapanda kileleni ligi kuu, habari iko ukurasa wa 21. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia mchengo wa dhamira Rais Samia kuimarisha miundombinu, habari iko ukurasa wa 4. Waziri Kikwete mwenge wa uhuru tunu na ishara ya taifa letu, habari iko ukurasa wa pili. TPA kujenga matanki ya kuhifadhi mafuta tani 378,000. Daktari Tulia wapasha wanaomzodoa kukutana na Rais Putin, habari iko ukurasa wa 21. Wamachinga Minziro wa Pamba Sports Club ni katika michezo na burudani. Wamachinga wenyewe wanaanza na habari hiyo ya Minziro kutua Pamba Jiji baada ya kumtimua kocha wake. Musonda aja na nguvu mpya ya dabi, habari kwa ukurasa wa 22. Stars ya bichi soka yaelekea Misri, habari kwa ukurasa wa 22. Fountain Gate yaanza kutambia KMC. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.